Sasa nikawa naondoka, lakini ni mtu ambaye yaani naumia kwa sababu nilitegemea siku ambayo naondoka Mwanza naondoka na watoto.
Mm.
Si unaelewa eh?
Ndio, ndio.
Nikawa ninaumia nasema Mungu, lakini Mungu anasema si unaniamini mimi eh? Unanitegemea mimi eh?
Mm.
Endelea kuniamini.
Ndio.
Usiogope, tuko pamoja.
Sawa.
Mimi sawa. Kweli wakati ukafika ikabidi niondoke Dar es Salaam.
Mm.
Nilipofika Dar, kwa sababu wakati niko Mwanza nilipata connection fulani na ndugu yangu.
Mm.
Ni ndugu ambayo walinilea kipindi hicho napitia mashida. Okay. Hiyo familia ambayo nilikuambia ya kichungaji wakati naishi Dar es Salaam.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Sasa yule baba mchungaji alikuwa na vijana wake pale ndani wengi.
Mm.
Kuna mmoja alikuwa toka kipindi hiko naye alikuwa ni mtu ambaye ananisaidia madaftari, hela ya shule, labda alikuwa anajua maisha ambayo naishi pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa akawa ananiita, Bahati, njoo, una hela ya shule?
Mm.
Sina, labda ananipa 500 kipindi kile 500 ni hela nyingi sana.
Sawa.
Kwa ile 500 mimi natamba nayo hata wiki mbili.
Mm. Sawa.
Umenielewa eh?
Okay.
Nini hauna? Naambia labda daftari au socks, ananipa hela akanunua na madaftari.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Sasa ikatokea from nowhere, kumbuka tangu miaka hiyo tulipotezanaga.
Sawa.
From nowhere tu siku naingia Facebook naona namuona yeye huyo mtu.
Mm. Mm.
Nikasema, ha, huyu si ndio yule kakaangu aliyekuwa ananijali na kunihudumiaga huyu.
Yeah.
Nikamtafuta. Kumtafuta, cha kwanza kabisa nilianza kumlilia, nikamuelezea changamoto zote ambazo napitia.
Mhm.
Nikamwambia sina anayenielewa. Na nilimuelezea nikiamini kwa sababu yeye kazaliwa familia ya kichungaji, kakulia kwenye utumishi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo anaweza akafanya nini? Akanielewa.
Sawa.
Nikamuelezea situation yangu yote, akasema we. Na yeye kidogo nilimtatiza kwa sababu mambo mengine unajua anatatiza eh.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikamwambia mpaka dakika hii unavyoniona ni mtu ambaye naishi maisha tu ya kusaidiwa na watu.
Mm.
Mtu ana buku ananipa, mtu ana 5,000 ananipa.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Lakini yote kitu ambacho mimi naelewa ndio wito ambao Mungu ameniita nao.
Sawa.
Kwa yule kakaangu naye kwa namna moja nyingine akaniambia, natamani hata wakati huu sasa ulivyonielezea hizo shida nikusaidie.
Sawa.
Lakini na mimi pia kuna changamoto nafanya nini napitia. Lakini kwenye 1 na 2, 5,000 10,000 tutasaidizana.
Mm. Sawa.
Kweli alikuwa akikaa ananitumia 5,000, 10,000, umeelewa eh?
Mm. Sawa.
Basi kumbe na yeye kwa upande wake, kumbe Mungu kuna kitu tu alikuwa ameandaa kati yangu mimi na yeye.
Mm.
Kumbe na yeye alikuwa na vitu zake vinamtatiza, lakini kumbe Mungu alikuwa ameniandaa mimi sasa kuvitatua.
Mhm. Sawa. Mhm.
Kwa hiyo tukawa tukiongea kwenye simu, namwambia kaka, mbona naona kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Anasema tumezoea kuitana binamu.
Mm.
Ananiambia Bina, kweli unachoniambia ni halisi, ni kabisa Mungu anakufunulia.
Mm.
Basi tukawa hivyo. Basi
Mm.
baada ya kuwepo sasa Dar es Salaam, nilipofika Dar tena nikafikia Roji.
Sawa.
Baada ya kufikia Roji nilikaa hapo.
Mm.
Nilikaa Roji kama siku 14.
Sawa.
Umenielewa? Lakini hizo siku 14 pia, kwa sababu wakati nilipoenda kule Zanzibar ni matumizi na nini, ili akili irudi sasa na yenyewe kidogo ipunguze yale machungu yale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyorudi, wakati niko pale Roji, pia Mungu akaniambia kuna mtu atakuja, atakuletea pesa.
Mhm.
Kwa hiyo uwe na amani. Nikawa niko pale naendelea na gurudumu langu.
Mm.
Sasa yule wifi yangu, huyo wifi yangu yuko Muhimbili, yeye ni nesi.
Sawa.
Kwa hiyo akawa amekutana na nesi mwenzie.
Mm.
Akamwambia, bwana, changamoto zako zile kuna wifi yangu huyo.
Mm.
Naona atazifaa, atazimudu.
Mhm.
Maana na mimi kuna vitu pale nyumbani naona vimebadilika.
Sawa.
Kwa hiyo unajua tena wakapeana namba, yule mtu akapewa namba, akanitafuta, nikamuelekeza nilipo, akaja.
Mm. Mm.
Lakini yule mama ni Mungu tu tuseme alimuandaa.
Sawa.
Alipokuja, alikuja tu na yeye na kiasi chake kwamba anampelekea mtumishi wa Mungu.
Mm. Sawa.
Umeona? Alivyokuja akaelezea changamoto yake, mambo anayoyapitia.
Mm.
Kwa sababu mimi katika huduma yangu mimi najua nimesimama sana, Mungu amenituma sana kwenye yani kulitatua tatizo la mtu.
Ah, sawa.
Unanielewa eh?
Mm. Mm.
Yani unaweza ukaja
Mm.
yani naweza yani sivyo umekuja, nataka wewe uniambie nini shida yako.
Mm. Mhm.
Sio kwamba eti labda mimi nitaona una shida 1, 2, 3, 4, 5, 7 mpaka 10.
Mm.
Kwa level hiyo bado Mungu hajafanya nini? Hajanifikisha.
Okay.
Kwa hiyo utakapokuja, utakaponiambia tatizo lako, kama kuna cha ziada Mungu ataniambia kwamba huyu pia ana shida hii.
Mm. Sawa. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Ila utakaponiambia, Mungu lazima aniambie huyu kumfungua kwake mfungue namna hii.
Sawa.
1, 2, 3. Sijui unanielewa?
Sawa. Nakuelewa.
Ya, ndo namna ambavyo Mungu unitumia.
Sawa.
Kwa hiyo yule mama alipokuja nikamsikiliza shida yake na nini. Baadaye nikamhudumia ambavyo Mungu ametaka. Basi yule mama akatoa kiasi cha pesa, lile fungu lake alikuwa amelibeba mwenyewe toka nyumbani kwake akanikabidhi.
Mm. Sawa.
Mimi pale nilivyomaliza nikamshukuru Mungu wangu, mambo mengine akafanya nini? Yakaendelea.
Sawa.
Basi nikakaa pale. Baada ya pale sasa, baada ya kukaa pale sasa pale roji pale, nikatoka.
Mm.
Siku nilipotoka Mungu akaniambia hapa toka.
Mm.
Kuna mahali Mungu akanipeleka.
Ndio.
Akanipeleka tena kwenye kanisa lingine pale pale Dar es Salaam.
Sawa. Mhm.
Akaniambia nenda hapo kwenye hilo kanisa. Fika hapo dai kuonana na mtumishi. Maana huyo ni mtumishi wangu mimi, na utakapofika kuna vitu nataka umueleze.
Sawa.
Basi kwenye lile kanisa kulikuwa kugumu sana kumuona huyo mtumishi.
Mhm.
Wale mapastors wake waliweka vipingamizi vingi sana kumfikia.
Kumfikia. Sawa.
Na mwisho wa siku wakaamua kunifukuza.
Na wakakufukuza.
Ya, walinifukuza.
Okay.
Umenielewa? Kwa sababu waliona, wananiambia we ni mbishi, unang'ang'ania kitu ambacho hakiwezekani. Wewe unaweza kumuona baba wewe?
Mm. Mhm.
Kwa sababu cha kwanza waliona, kwa sababu pia Mungu aliruhusu nilienda kwenye yani mtazamo fulani dhoofu.
Sawa.
Sikuwa nimependeza wala ni, yani nilikuwa ni mtu wa kawaida, nimevaa tu nguo ya kawaida.
Mhm.
Umenielewa eh?
Ndio.
Basi. Kwa hiyo Mungu akaniambia umeona watu wanavyonitumikia, wanaangalia sana namna ya mwili. Ungekuwa umeenda na suti hapo na gari, unamtaka kumuona mtumishi, ingekuwa ni rahisi sana.
Ingekuwa haraka. Mm.
Lakini kwa sababu umeenda hivyo, lazima wakupinge.
Okay.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo walivyonifukuza pale kanisani, Mungu akaniambia haina shida, nitafanya njia.
Mm. Sawa.
Sasa mimi unajua kuna muda kama binadamu unakasirika, kwa nini watu wakuchukulie namna hiyo? Kwa nini watu wakudharau?
Mm. Mm.
Lakini pembeni ya lile kanisa kulikuwa kuna banda.
Sawa.
Banda tu la kuku, sijui lilikuwaga lile. Kwa hiyo yule mama akaniambia, "Hey, wamekufukuza." Kuna mama ambaye mwenye hilo banda yeye.
Mm. Sawa.
Wamekufukuza kanisa. Sasa hilo kanisa sisi tunalijua.
Mhm. Ni wajirani hapo.
Watu wengi wanakujaga hapo wanasemaga wametumwa na Mungu, wanataka kumuona mtumishi na hawapatagi nafasi.
Mhm.
Kuna watu walishatoka nchi za nje. Sembuse wewe umetoka, umesema umetoka Mwanza.
Mm.
Hey, utasota sana hapo.
Mhm.
Umenielewa?
Sawa.
Kuna akawa ananitolea mfano, kuna kaka mmoja alitoka si nchi gani, amesema Mungu alimpa maono aje amwambie huyu mtumishi.
Mm.
Lakini huyo kaka alikaa mwezi mzima na hawajamuonyesha, hawajakutanisha naye wala nini, na ameondoka.
Mhm.
Mimi sasa kuna muda kibinadamu nasema kwa hiyo itashindikana, lakini Mungu akaniambia tulia.
Mm.
Umeelewa? Tulia.
Mm.
Kwa hiyo yule mama akaniambia kama unaweza nikusaidie ulale hapo kwenye hilo banda, nikamwambia nitashukuru sana.
Ndio.
Umeona, Mungu akaniambia wewe kaa hapo. Kwa hiyo nikaa nimekaa pale kwenye lile banda huku naendelea kufanya vile vitu ambavyo Mungu ananiambia nifanye.
Sawa.
Umeona?
Mhm.
Basi nikakaa 2022, ilipofika mwezi wa 12 pale Mungu akaniondoa.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa Christmas.
Mhm.
Mungu akaniondoa pale. Lakini wakati Mungu ananiondoa pale, kabla Mungu hajaniondoa, nilikuwa nakaa kwenye lile banda na asubuhi naenda kufanya kazi.
Mm. Sawa.
Umeelewa?
Kipindi hiko mwili umekaa vizuri? Hamna maumivu?
Mwili wangu bado haujakaa vizuri.
Sawa.
Yaani ni ile hali sasa nilifika mahali sasa nilikwambia niliamua kuachilia moyo, kuzoea.
Mm.
Sijui unanielewa eh?
Na sawa, nakumbuka.
Kuzoea.
Mm.
Kwa hiyo sasa ilifika mahali yule, na kurudisha nyuma kidogo, yule nesi, yule wifi yangu, si nilikwambia aliniconnect na mtu mwingine ambaye naye ni nesi, yuko Muhimbili.
Mm. Ambaye ni nesi. Mm. Mm.
Basi yule nesi kwa sababu kuna mahali aligundua Mungu ananitumia.
Mm.
Kwa hiyo na unajua kule hospitalini mambo ni mengi sana Muhimbili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilienda, kuna siku kulikuwa kuna mgonjwa. Ule mgonjwa alifanywa operation kama mara 4, mara 3.
Mhm. Sawa.
Kwa hiyo ilifika mahali yule mgonjwa alifika mwisho.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo hapa utumbo huko, yani nje, vitu vyote viko nje, yani tafarani.
Mm. Okay.
Sijui unanielewa?
Mm.
Basi. Lakini yule nesi alinipigia simu, na wakati huo nesi tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara kwa sababu changamoto nyingi alikuwa ananielezea na Mungu anafanya.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye akawa ameniamini sana.
Mm.
Kwa Kwa hiyo ilivyotokea huyo mgonjwa, kwa sababu yeye yuko ICU. Kwa yule mgonjwa alivyokuwa yuko tight na yuko ICU na yuko pale yeye anamwangalia, ikabidi anipigie simu.
Mhm. Mm. Mm.
Akaniambia mtumishi, niambia be. Akaniambia kuna mgonjwa nina undugu naye, yani wifi yangu mimi, sasa yeye mama yake mzazi, yani fifi yake, yani kwa mahali alipooa kaka yake.
Mhm.
Ana hali mbaya sana, ila kama madaktari wenyewe wamesalenda.
Sawa.
Ila kwa sababu najua kuna mahali Mungu anakutumia, hebu njoo.
Mm. Okay.
Akamwambia sawa, Mungu, ngoja Mungu anipe kibali, kwa sababu siwezi kuja tu kukurupuka, kwa sababu na mimi ni naye anayeniongoza.
Mm. Sawa.
Kweli mimi kurudi magotini, Mungu akaniambia nenda. Nikaenda katika kazi ambayo na yenyewe pia ilikuwa ngumu kwa upande wangu.
Mhm. Ndio.
Ile nayo ndio ilikuwa kazi ya kwanza mimi kuiona ngumu, kwa sababu ukimwangalia hivi kwa macho ya kawaida huwezi kuthubutu hata kuweka mkono kuomba jinsi alivyo.
Sawa. Mm. Jinsi alivyo. Mm.
Basi nikafika pale, yule nesi akanichukua akanipeleka mpaka kwenye wodi aliyokuwepo, akaniambia mgonjwa ni huyu.
Mm. Mhm. Mm.
Kumwangalia ilibidi kwanza nisikilize Mungu anasema nini. Kaka, Mungu akaniambia
Mm.
mwekee mkono, tie mafuta, amsha nafsi yake.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo mimi nikamwekea mkono, nikamuanoint. Kwanza Mungu alinielekeza weka wafu hayo mafuta yatumike na nguvu zangu, alafu muanoint, amsha nafsi yake, iite nafsi kwanza,
Mm. Okay.
alafu ondoka. Kwa hiyo nikafanya kile nilichoelekezwa, nikaambia jamani mama, mimi hapa kwa leo ni hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nakwenda. Hapo muda huo mgonjwa hajui lolote, hajui anayeingia, hajui anayetoka.
Sawa.
Madaktari wenyewe wanasubiri tu muda wote waweke panzia za kijani.
Mm.
Basi nilivyoondoka, maana nilifika pale jioni mida ya saa 12. Asubuhi mtumishi ananipigia, yule nesi ananipigia simu yule mama.
Mhm.
Akaniambia mtumishi, Mungu wako anaishi.
Mhm.
Nasikia mgonjwa akafumbua macho. Nikamwambia Mungu ni mwema.
Mm.
Kila mtu anaokolewa na sababu.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Basi. Kweli, kwa hiyo sasa pale nilikuwa na ziara ya kwenda Muhimbili takribani wiki mbili nzima bila kumisi siku hata hiyo moja.
Moja. Mm.
Hasa kulingana na muonekano ambao nilikuwa nao kipindi kile, yani ni mtu ambaye unajua una mavazi, una nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ile siku ambayo hata ya kwanza nimefika na inaonekana yule mama ni familia bora fulani hivi, yani wanajiweza kiuchumi.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo nimefika pale ile siku ya kwanza, ile siku ya kwanza kwa sababu hatukukuta mtu, muda ulikuwa umeenda. Kwa hiyo alikuwa anaruhusiwa ni dokta na nesi tu.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu yule mama ni nesi, kwa hiyo ndio maana alinipeleka.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo asubuhi watoto wake walivyokuja akaambiwa, mnamwona mama yenu yuko macho. Usiku kuna mtumishi aliletwa hapa na yule wifi yenu.
Mhm.
Na ndio huyu mama anafumbua macho.
Mm.
Wakampigia sasa simu, wifi, eti kuna ulileta mtumishi? Akaambia kuna mtumishi nilikuja naye.
Mm.
Umeona? Akasema tumemshangaa tumemkuta mama yuko macho.
Mhm.
Akasema na leo atakuja mtumishi.
Ndio.
Basi jioni mimi nimekwenda mida ya saa 10.
Mm.
Huwezi kuamini, nilikuwa na wakati mgumu sana.
Sawa.
Chini nimevaa ndala.
Maisha yamekupiga.
Chini nina ndala.
Mhm. Eh.
Sijui unaelewa.
Nakuelewa.
Nywele hapo nimenyoa.
Sawa.
Yaani nimenyoa, alafu unajua nywele ukishazinyoa zikiwa zimekuwa kuwa kidogo, kwa hata kitana kile hakipiti, na hata kwa unaoyapitia na wewe hamu ya kuchana nywele huna.
Mm. Huna ya. Sawa.
Basi nikavaa tu gauni langu la kawaida.
Mm.
Mimi kikubwa nasema kazi ya Bwana ifanye nini? Iende mbele.
Sawa.
Mimi kwa wakati huu sina cha kupoteza.
Okay.
Basi mimi nikaingia zangu. Sasa ule muda ambao nimeingia ndio nimekuta yule mama kazungukwa na watoto wake pale nini.
Mm.
Watoto nao ukiwaangalia tu kimuonekano unajua hawa hii familia bora hii.
Washua. Mm.
Sasa nimefika pale ikabidi nimpigie simu yule nurse ambaye ameniconnect pale.
Sawa.
Nikamwambia mimi ndo naingia hapa. Akasema haya mtumishi, tutakutana hapo mlangoni, kwa sababu yeye alikuwa wodi nyingine.
Mm. Sawa.
Katoka akanichukua tukaenda mpaka pale.
Mm.
Fika pale, unajua sisi wanadamu tunadharau sana.
Mm.
Kabla ya wale watu kuambiwa huyu ndo mtumishi aliyemuanoint mama yenu jana, aliyemuombea.
Mm. Mm.
Kwanza unajua watu wanakujifanyaga wako bize bize zile.
Eh, ndio.
Sasa ikabidi pale yule akawasalimia yule ifi yao na akasema, jamani ndio nimemleta mtumishi huyu. Sasa na mtumishi, shalom nini?
Mm. Ndio.
Baada sasa kwa sababu waliona kabisa nilipoingia pale muonekano wangu haufanani kabisa na mtumishi.
Sawa sawa.
So washazoea wanaona mtumishi kapiga suti kubwa nini.
Anapendeza, yuko vizuri. Mm.
Niliwaangalia afu nikasema Mungu, sisi wanadamu tusamee tu bure kwa sababu kuna muda hatujui tulitendalo.
Mm. Kweli.
Basi fika pale sasa, baada ya kusikia huyu ndo mtumishi sasa, ndo kila mtu mtumishi, mtumishi, karibu karibu.
Mm. Mm.
Kaambia okay. Nikakaa kama dakika 5 nikasikiliza ambacho Mungu ananiambia, omba hiki na hiki leo, hivi na hivi.
Mm.
Basi nikaa kila nikifika mimi na maombi mapya niliyoyaomba jana hautayasikia leo.
Ndio, ndio.
Hivyo hivyo hivyo, siku ikapita kama siku 3, yule mgonjwa akaanza kutaka kukaa.
Mm.
Sasa jamani mtumishi, tunashukuru Mungu jamani, huyu jamani, tumehangaika sisi, tumehangaika sisi na nini hivyo.
Sawa. Mm. Mm.
Sasa ndio unakuta sasa watu wameanza kuona kaumuhimu kako, wanakupigia simu, mtumishi leo unakuja, mtumishi hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hata na wao sasa ikafika mahali, kwa sababu nilikuwa sio kwamba nina hela, kwa hiyo hata ile nauli ya kufika Muhimbili na yenyewe ilikuwa ni changamoto, unajua.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ikabidi sasa Mungu tu alimgusa mmoja kwa namna yake. Kwa hiyo kila nilikuwa nikienda pale kuomba lazima anipe 5,000 kila siku.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo ile 5,000 mimi nasema Mungu anaruhusu hii 5,000 ndio inirudishe tena nini kesho.
Mm. Kesho ya.
Umeona?
Ndio.
Basi ikawa maisha naenda naenda, lakini siku hadi siku ule mgonjwa anainuka, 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 anainuka.
Anapata maendeleo.
Anapata maendeleo.
Mm.
Mgonjwa alikuwa hali anaanza kula.
Sawa.
Umeona? Mgonjwa sasa siku ya siku baada ya wiki moja anasema huyu nani? Alikuwa hajui kumbe hata nani anamuombea.
Mm.
Akaambiwa huyu ndo mtumishi anayekuombea. Ah, mtumishi.
Mm.
Asante, nashukuru Mungu akutumie zaidi. Nikamwambia amina.
Mm.
Kwa hiyo kila nilichokuwa nawaambia Mungu anasema tufanye hiki na hiki, wakawa wanakubali, wanakubali.
Mm.
Baada ya muda nikaambia Mungu ananiambia huyu Ijumaa atanyanyuka mwenyewe kwenda chooni.
Mm. Sawa.
Kweli Ijumaa ikafika, yule mama akanyanyuka akaenda chooni. Madaktari wote wanashangaa.
Mwenyewe katembea.
Mwenyewe ameinuka na ile dude lake lile la mkojo lile.
Mm. Mm.
Amenyanyuka huyu anaenda chooni, watu wakaanza kushangaa.
Mm.
Yule dada kumbe, yule dada kumbe Mungu anamtumia.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Basi Ijumaa akanyanyuka akaenda chooni. Baada ya hapo akarudi, nikaja nikawa naendelea na maombi na maombi na maombi. Baadaye nikamwambia Mungu ananiambia hazitapita siku nyingi atatoka huyu hospitali.
Mm. Mm. Sawa.
Haitapita muda mrefu, hata wiki haitaisha atatoka hospitali.
Mm.
Kwa hospitali pia kuna vikwazo vikwazo, lakini ile siku ambayo Mungu aliniambia niiseme ndio hiyo siku ambayo kweli wakampa nini? Ruhusa ya kutoka.
Ya kutoka.
Japo muda huo hapa bado hapo wazila walifunga bandage.
Sawa.
Umeelewa? Na huko hawawezi kumshona paka pakae sawa.
Mhm. Ah, sawa.
Umeelewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi wamruhusu vile vile.
Mm.
Sijui unaelewa eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo siku ilipofika yule mtu aliruhusiwa vile vile ili wasubiri huku pajirudi wafanye nini?
Ndio je washone.
Washone.
Mm.
Kwa hiyo akaa yuko nyumbani yule mgonjwa. Kwa hiyo mimi kabisa ruti ya Muhimbili imehama, naenda kwao sasa.
Sawa.
Mungu ananiambia ita malaika washone hapo.
Mm.
Kwa hiyo mimi naita malaika wakija sasa mpaka siku anarudishwa hospitali kwenda kufanyiwa check up, daktari anaangalia pale anasema mbona hapa hapana haja pa kushonwa?
Pameshakaa sawa.
Yaani paani hapa panajifunga penyewe.
Mm.
Ila sasa watoto wake kwa kujilizisha tu akasema bwana afanye nini?
Mm.
Ashono tu angalau hata hapa kama ni padogo ashono tu.
Okay, okay.
Umeelewa? Lakini daktari mwenyewe alizinisha akasema aya, kwa sababu yule mama alikuwa figo imefeli, hii ni bovu na alikuwa na manjano mwili mzima.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo alikuwa akifika pale, mimi kazi yangu nasikia Mungu ananiambia nini? Mungu ananiambia amuru hiyo manjano iondoke, mimi naamuru manjano ondoka.
Mm.
Umeelewa? Aya, chukua hiyo nini, ombea, geuza kuwa damu ya Yesu, mpe anywe, nampa.
Mm.
Umeelewa?
Sawa.
Sijui figo, sijui nini, akasema wewe si umepitia hii changamoto?
Mm.
Ulizurika, ulifanya nini? Hata huu nao ni mchezo, na ndio maana nilikupitisha huko ili uje usaidie wenzako.
Mhm. Sawa.
Kwa hiyo amuru figo irudi kwenye ubora.
Mm.
Amuru uhai ndani yake huyu. Kwa kila Mungu anachoniambia kufanya nafanya. Kwa hata siku ambayo amerudishwa kwenda tena kufanyiwa check up, madaktari wanashangaa, hawaoni ugonjwa.
Mm. Mm. Yuko sawa.
Figo iko normal, kila kitu kiko normal.
Okay, okay.
Sijui unaelewa.
Nakuelewa. Mm.
Kwa hiyo sasa ilifika mahali,
Mm.
yaani hule ulikuwa ni kitu ambacho kikubwa sana ambacho Mungu alifanya na nimeona.
Amina.
Umenielewa vizuri.
Mm. Mm.
Basi baadaye yule mama paka amekuja akawa amekaa sawa kabisa, amerecover kabisa, ananyanyuka, anafanya shughuli zake, na mpaka hivi ninavyoongea yule mama yuko Mbeya analima.
Mm.
Anashika, ah, sawa.
Umenielewa?
Mm.
Na watoto wake ni watu ambao kuna wakati wananitafuta, Pastor Angel, tulikuwa tunakujulia hali, naambia mimi mzima hivyo.
Mm. Mm.
Umenielewa vizuri?
Sawa sawa. Mm.
Ni mtu ambaye alisema nitakapokuwa sawa, sijui ni kitu gani ambacho nitampa Mungu kwa namna alivyokutumia.
Mm.
Kwa sababu hata nikitoa milioni 1, 2 naona kama haitatosha kwa Mungu kwa jinsi aliponiokoa.
Mm. Ndio, ndio.
Sababu ilifika mahali vita yake ilikuwa na yenyewe sio ndogo. Kwa sababu ilifika wakati paka wale watu waliokuwa wanataka yule mama aondoke walikuwa wanamfuata mle mle hospitalini.
Mm. Ah, sawa.
Sijui umeelewa eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna wakati mimi naweza nikakaa sina taratibu ya kwenda pale Muhimbili, lakini Mungu ananiambia leo why nenda kule kwa Elena.
Mm.
Huyo mama alikuwa anaitwa Elena.
Sawa.
Nenda kwa Elena. Na nikifika saa nyingine sisubiri hata ule muda wa watu kuingia kuona wagonjwa. Naweza nikaingia mimi pup, na kweli vitu ninavyokutana nao pale vinaendelea na kuwaga vile vya ajabu.
Mm. Sawa.
Alafu ndo naelewa kwa nini Mungu alinileta mapema.
Okay, okay.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo mpaka hivi tunavyoongea yule mama ni mzima, anaendelea na maisha yake, na ni mtu ambaye anatamani kujua mpaka sasa hivi kanisa langu liko wapi, aje atoe ushuhuda kile ambacho Mungu amefanya nini?
Mm. Amemtendea.
Amemtendea.
Amina, amina.
Umenielewa vizuri.
Okay, okay.
Kwa sasa safari yangu ya maisha pia na ya huduma ilikuwa hivyo.
Mm. Mm.
Na baada sasa kama nilivyokuambia Mungu alinipeleka kwenye hilo kanisa, kwa hiyo nikaa naondoka asubuhi baada ya kukaa kwenye lile banda, naenda Muhimbili nafanya huduma, lakini pia time ilipofika ya kuondoka kwenye kile kibanda, kwenye hiyo chache ambayo nilikuambia.
Mm. Sawa.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo nilipoondoka pale kwenye kile kibanda, Mungu alinipeleka tena mahali pengine. Hiyo sasa ni 2020 na ngapi?
Sawa.
23 sasa tunaingia.
Sawa sawa.
Umenielewa? Mungu akanipeleka mahali pengine, nikawa na hivyo hivyo naenda na unajua mtu ukimsaidia huyu, huyu naye ana mwenzake.
Mm. Ndio. Taarifa. Mm.
Atamwambia, bwana mimi changamoto yangu ni fulani, amenisaidia.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa naishi hivyo.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Eh, eh.
Kwamba naitwa leo sehemu fulani, samahani nilipewa namba na mtu fulani, mimi nina changamoto hii na hii. Namwambia okay, subiri Mungu anipe nini?
Mm.
Kibali.
Eh, sawa.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo hata kule Muhimbili bado, japokuwa mama alikuwa amepona, lakini bado nilikuwa naendelea kwenda, kwa sababu yule nesi alikuwa yuko pamoja na mimi mpaka hivi leo.
Ah, sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kuna mgonjwa yoyote akitokea, ananiambia Pastor Angel, kuna mgonjwa yuko hapa, nikimwangalia hata mimi changamoto yake.
Mm.
Si unajua sasa hivi dunia imeisha.
Mm.
Hebu njoo wewe mtu wa Mungu muangalie.
Ndio, ndio. Mhm.
Mimi nikifika na muangalia, labda saa nyingine Mungu ananiambia huyu wala sio wa kupona.
Mm.
We muombee tu apate neema ya kuja mbinguni apumzike.
Okay. Sawa.
Umenielewa? Kwa sababu kuna watu wengine wanakufa wanaishia kuzagaa tu.
Mm. Eh, sawa sawa sawa.
Umenielewa vizuri eh? Sasa Mungu hakutaka. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na kesi yake, kwa sababu ndio maana nikisema nitegemea akili zangu, unaweza ukawaambia watu huyu anapona, alafu kumbe sio mpango wa Mungu yule mtu kupona.
Mm. Eh, kweli kweli.
Sijui unaelewa. Na ndio maana ni Mungu amenijenga sana kwenye hiyo misingi ya kufanya kitu mpaka yeye aniambie fanya.
Kumsikiliza.
Yeah.
Mm.
Umenielewa vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hata sasa hivi naweza nikaletewa mtu hapa yuko hoi.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Na nisimguse wala nisimsogelee wala nisifanye chochote.
Mm.
Na niko tayari kuonekana siwezi.
Sawa.
Umenielewa?
Mm.
Ila Mungu atakaponiambia fanya hiki, nafanya.
Ndio.
Na hata kama alikuwa ndo anakata roho, nitakwambia huyu anaamka. Kwa sababu tayari kuna mtu aliyenipa nguvu na kuniambia huyu anafanya nini?
Mm. Anaamka.
Anaamka.
Sawa.
Sijui umenielewa.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo ni ikawa 2023 maisha yangu ndio yalikuwa napita ya kwangu, ukumbuke.
Sawa.
Mimi nina ya kwangu ambayo nayapitia, lakini huku nina ya huduma.
Mm.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Mungu anakuambia we shughulika na ya kwangu kwanza.
Sawa sawa.
Wakati ukifika we utazaa.
Sawa.
Sijui unanielewa?
Mhm.
2023 ikaenda, maisha ni hayo ni hayo. Kuna wakati Mungu akaniambia nataka uende Kenya, akafanya connection anayojua yeye.
Mm. Mm.
Nakumbuka nilimshirikisha pastor mmoja aitwa Pastor nani, pastor ambaye alinisaidia sana.
Mm.
Umenielewa?
Sawa.
Tangu niko kwenye hiyo church hapo Mwanza ndo nilimkuta hapo, na hata changamoto zote nilikuwa napitia yeye alikuwa ananisaidia sana.
Sawa. Sawa. Sawa.
Yeye ndo alikuwa anajua nile nini nifanyeje, hata issue ya kupanga ni yeye alihusika hivyo.
Okay. Sawa sawa.
Kwa yule mtu akawa yuko karibu sana na maisha yangu. Kwa hiyo kila kitu kinachoendelea kwangu lazima nimpigie simu nimwambie.
Mm.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo ifika mahali nikamwambia bwana, sasa hivi Mungu amenipa, kuna maono nimepewa, natakiwa niende, navuka mpaka naenda Kenya.
Sawa.
Sijajua Kenya naenda kufanya. Akaniambia, Nonga. Apenda kuniita Nonga kwa sababu mimi naitwa Bahati Hamisi Nonga.
Mm. Sawa sawa.
Ananiambia, Nonga, sasa huko sipaka uwe na passport huko.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi Mungu ameshaniambia natakiwa kwenda.
Ndio, ndio.
Alafu yeye Mungu ananiambia hii nchi yote ya kwake.
Sawa sawa.
Umeelewa? Chochote kinachotakiwa kufanyika yeye kinafanyika tu.
Sawa.
Issue ya passport sio issue.
Mhm.
Nonga basi tafuta ile temporary. Baadaye Mungu akaniambia, we nisikilize mimi.
Mhm.
Hawa wanadamu hawa wana mengi sana.
Sawa sawa.
Kwa mimi kuna muda nitamsikiliza binadamu, kuna muda narudi kwenye njia yangu, kwa sababu nimeshajua njia yangu mimi ni hii.
Ni fulani yani.
Mungu alishaniambia njia unayopita wewe wengine hawawezi kuipita.
Sawa sawa.
Umenielewa eh?
Mm.
Kwa hiyo nikarudi kwenye njia yangu, basi Mungu akafanya njia, kwa hiyo nikapata hela nikaenda Kenya. Na sikuwa na passport, sikuwa na nini.
Mm. Ndio.
Nikaenda, kilichonipeleka kule Mungu akakifanya, na baadaye nikarudi.
Ndio.
Maisha yakafanya nini? Kaendelea.
Yakaendelea.
2023 mwezi wa 5 ndo nilienda Kenya.
Sawa.
Maana hata ukiangalia kwenye mtandao wangu wa jamii niliposti wakati niko Kenya.
Sawa.
Umeona?
Mhm.
Nikarudi. Baada ya kurudi 2023, 23 ile mwezi wa 5, wa 6, wa 6 nikaja Dar tena.
Mm. Mm.
Kuja Dar ndio hivyo, unajua sina makazi eh?
Mhm.
Sina makazi ya kusema kwamba hapa mimi ni kwangu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi niliishi kama naweza nikasema yaya au mdananda, mtu ambaye haeleweki, yani hana makazi.
Hana makazi yani. Sawa.
Kwa hiyo mimi popote kwangu ni kambi. Nikisema leo nalala chachi fulani, Mungu anavyoniongoza ndivyo hivyo hivyo.
Sawa.
Kwa sababu kuna wakati Mungu ananiambia leo kalale kanisa lile.
Mm, sawa.
Umenielewa? Mimi naenda nafanyaje?
Mm.
Ninalala.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo sasa nilivyorudi Dar, kumbuka ile chachi ambayo nilikuwa nimetumwa niende pale nikamuone mtumishi wa Mungu, nina ujumbe wake. Kuna mtu mmoja Mungu alimuinua pale.
Sawa.
Kwa hiyo wakati narudi Dar awamu ya pili, na yule mtu tulikuwa tuko karibu sana, tunawasiliana sana kwenye hiyo chachi ya Dar sasa hiyo.
Mm. Mm. Okay, okay.
Umenielewa?
Sawa.
Basi yule mtu tukawa tuko karibu, tunazungumza vitu vingi, tunashare vitu vingi.
Ndio, ndio.
Umeona?
Mm.
Kwa hata nilivyorudi Dar, nikamwambia mimi nakuja Dar, Mungu ananileta Dar, lakini sina pa kufikia. Nadhani unajua maisha yangu.
Mhm.
Akaniambia hamna shida, mtu wa Mungu, utafikia huku kwa ambapo mimi nipo.
Sawa.
Umenielewa eh?
Ndio.
Kweli nilipofika Dar nikaenda kwake, alikuwa na yeye sehemu tu amehifadhiwa na yeye, kwa sababu na yeye yupo kwenye mapito yake. Umeona, kuna mahali alikuwa anaishi Dar es Salaam huko Tabata, huko Bonyokwa huko.
Mhm. Ndio. Sawa.
Kweli nikakaa pale. Baada ya kukaa pale kuanzia mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, pofika mwezi wa 10 Mungu akaniambia huku bado naendelea kufanya huduma.
Mm. Mm.
Kumbuka tipu za Muhimbili zipo.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa eh?
Sawa.
Tipu za Muhimbili zipogi tu. Yule mama akiona mgonjwa muelewe ananipigia simu.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo pofika mwezi wa 10 na kwenyewe nikakutana na kisanga kingine.
Mhm.
Mungu akaniambia sasa jiandae. Kuna kazi nataka ukafanye mahali.
Sawa.
Nataka uende magereza.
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 Okay.
Kuna watu wangu wamekaa muda mrefu.
Mm.
Sasa shetani anawazuia wasitoke.
Sawa.
Na kutuma uende.